Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's another time tunakutana tena ndani ya Mastori ya Town. Karibu sana, mimi nafahamika kama Lady T. Bwana, ikiwa ni tarehe 8 siku ya leo, mwezi wa 4 huu hapa. Tunajua kabisa leo kuna kitu kipi ambacho kimeonekana mnamo kwenye mji wa YouTube. Ni kitu gani hiko? It's a new brand video, inamaanisha na audio kutoka kwake King Kiba, Ali Kiba amefanikiwa kutoa ngoma mpya ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, hususan kwa mashabiki wake kutokana na ukimya ambao ameendelea kuonyesha. So today ameamua kuvunja ukimya na kutoa ngoma ambayo inafahamika kama Dodo, ngoma ambayo iliambatana na video kali yenye maadhi fulani hivi iliyofanyika Zanzibar pale. Lakini kikubwa ambacho kinaendelea kutrendi na kitu ambacho kimeendelea kustaajabisha watu wengi kwenye hii video ni uwepo wa mrembo video vixen ambaye ametokea kwenye hii video bana, ni Hamisa Mobeto. Kitu hiki ambacho kimetokea kimewashangaza watu wengi kutokana na haikutegemewa wala haikutarajiwa kama ingekuwa hivyo. And of course mwanzoni kabla ya kutoka kwa video ilionekana kuwa wako pamoja katika hoteli ambayo iko huko Zanzibar inafahamika kama Verde, lakini watu hawakujua ni kwa nini wako sehemu ya aina moja. So ndo tumeona leo kwamba ujio wa video ALIKIBA ndo huo umetokea na mrembo alikuwa kwenye hiyo video. So kikubwa kinachoendelea kusemwa ni kwamba Hamisa Mobeto ni ex wa Diamond Platnumz. Na tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni mahasimu wakubwa sana hususan kwenye muziki wa Bongo Flava. So imekuwaje Alikiba mpaka amefika hatua ya kumtumia aliyekuwa baby mama wa Diamond Platnumz, na sio baby mama tu bali ni mzazi mwenzake. Hiyo imeleta picha gani kwenye game ya Bongo Flava? Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kwenye hili. Kwa upande wako wewe kama mtazamaji wa Global Online TV, unalizungumziaje hili? Uwepo wa Hamisa Mobeto kwenye video ya Alikiba. Je, ni imekuwa poa tu na kila kitu kimekuwa sawa, ama unahisi kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea baada ya hili? Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz pia anatarajia kutoa ngoma hivi karibuni.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.